Wanahangaika. Kibaya zaidi, walipokuja kugeuka nyuma, wakati wako wanavuka bahari, Farao na yeye kule alikuwa ameshaamua kuwafuatilia. Akachukua magari na farasi zake, akaanza kuwafuatilia wana wa Israeli. Wakasema hivi, kwa nini tumewaacha hawa waondoke? Hivi ni nani atakayekuwa anatutumikia? Nani atakayekuwa anakata nyasi, atakayekata miti, nani atafyatua matofali ya kujengea? Kwa hiyo wale watu wa Farao wakachukua mafarasi, wakachukua magari, wakachukua yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na vita, wakaanza kuwafuatilia wana wa Israeli kule kwenye bahari ya Shamu. Walipoona wana wa Israeli wanafuatiliwa, wakaanza tena kulalamika kwa Musa, kwa sababu ilikuwa ni asili yao kunung'unika. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwambia Bwana, akamlilia Bwana na ule moto ukakoma. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wakitenda dhambi, Mungu alikuwa anawaadhibu hapo hapo, kwa sababu kipindi kile haikuwepo neema kama tulionayo sisi ya Yesu kufa msalabani. Yesu amekufa msalabani, na maana sisi tumepata hiyo neema ya kuwa tunasamehewa. Hata ukipiga magoti peke yako huko chumbani unatubu dhambi zako, Mungu anakusamehe. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa wanaenda mbele za wale makuhani au wakubwa wao waliokuwa wakiwaongoza, wanatubu dhambi zao kwao, alafu wao wale watumishi wakubwa wanapeleka mbele za Mungu hoja za watu, na Mungu anawasikia, na wale watumishi wanarudisha majibu. Lakini leo sisi kwa sababu ya neema ya kifo cha Yesu msalabani tunapata moja kwa moja. Ina maana pazia la hekalu lilipopasuka tulipata neema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hao wana wa Israeli walipokuwa wakimlilia Musa, naye Musa akamlilia Bwana, Bwana akawasamehe wana wa Israeli, moto uliokuwa ukiwaka katikati yao kuwaangamiza ukakoma. Jina la mahali hapo paliitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana uliwaka kati yao. Kisha mkutano wa wana wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa wana wa Israeli, nao wakalia. Yaani hao wana wa Israeli hawa walishikwa na tamaa wakalia. Yaani wamelia mara ya kwanza, Musa akamwambia Bwana, Bwana akawasaidia. Lakini tena wakalia wote, yani wana wa Israeli wanalia, wanaume, wanawake, watoto. Hebu chukua nani picha walipokuwa wamepanua ile midomo yao, wababa, watu wazima na wanawake na watoto wote wanalia. Wanalilia nini? Unajua nyama. Yaani watu kwa nyama wanapenda. Yaani mtu yuko lazi afunge safari, alipe nauli hata 10,000, aende kwenye harusi akale nyama na wali. Sasa wana wa Israeli wakawa hawaliziki, wanalia wakalia. Wakati wanalia wanasema hivi, ni nani atakayetupa nyama tule? Hao wana wa Israeli nyama walikuwa wanakula kila mara, lakini bado wanaona hawariziki. Kwa hiyo kwa sababu ya manunguniko yao waliendelea kumnungunikia Musa, na Musa na yeye akasema, aise, mimi hawa wana wa Israeli wananichosha. Lakini bado wakaendelea kusema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri. Wanakumbuka samaki. Ndio uone kwamba chakula jinsi kinavyomtawala mwanadamu. Yaani hata ukitangaza kufunga kanisa zima watu watakubali, lakini watakaofunga ni wale wateule tu, walioitwa huwa wafungi. Walioitwa huwa ni wengi, wateule huwa ni wachache. Ina maana walioitwa wanapenda kunung'unika, hawaliziki na chochote, lakini pia kila jambo wanaloliona hawalioni kama linaenda, wanaona ni hapa hatuliziki na kila kitu, lakini kumbe Mungu akakasirishwa na wao. Wakaanza kumwambia wale samaki, wakakumbuka matango, jamani, hadi matango, wakakumbuka matikiti maji na mboga. Yaani wanakumbuka vitu ambavyo hazina hata pointi, na vitunguu na vitunguu saumu. Vitunguu saumu wanakumbuka. Hawakuridhika na kitu chochote hao wana wa Israeli kwa kweli. Lakini sasa roho zetu zinakauka. Walikuwa kama walevi wa pombe. Mlevi wa pombe asipokunywa pombe siku moja anaweza akaugua na akalazwa.